Ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu, kwetu mi nyumbani ningemlilia mama. Ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu, kwetu mi nyumbani ningemlilia mama.
Ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu, kwetu mi nyumbani ningemlilia.
Kwa hiyo mume wangu umenisikiliza wewe, ukaamua nawe utoke na kiako. Mume wangu wewe. Haya, wapi tena?
Ana, nenda shamba. Unajua tena kumekucha.
Haya, niambie, unaenda shamba lini?
Leo naenda hapo bondeni, sitaki hata kwenda mbali, maana nimechoka.
Pumzika basi kama umechoka.
Tena wewe ndo nilikuwa nawaza wewe leo pumzike,
Mfano? Afadhali mume wangu.
maana jana nimekuburuza. Sasa kuburuza hivi kivipi? Sisi umelima sana mke wangu.
Aha. Jamani, sasa nimefurahi, kwa hiyo unataka ninune?
Kwa hiyo leo upumzike mke wangu.
Sawa, nimekuelewa mume wangu, mimi nitapumzika. Na nitapika mapema chakula utafuta kimwili.
Haya.
Ila tu mume wangu, pale bondeni pale kuna majani ya boga, naomba usisahau, naomba niletee.
Jana maboga. Haya sawa, haina shida.
Haya.
Haya.
Safari njema, kazi njema.
Haya, baadaye.
Haya, usisahau mume wangu majani ya boga.
Haya, usiwezi kusahau majani maboga tena mke wangu. Siwezi kusahau.
Haya, bye.
Haya.
Zamoyoni.
Tutu bwana.
Bwana wewe, bwana wewe. Sasa huku ulikuwa unaelekea wapi? Mbona mwenyewe mwenyeji unaniacha hapa?
Makubwa.
Eh?
Sasa Tutu mpenzi wangu, mimi kosa langu lipi? Mimi akili yangu, mwili wangu wote mimi unajua uko nyumbani. Kwa hiyo mimi ningeota kama uko chooni.
Basi sio mbaya kwa sababu wahenga wanasema kwamba jambo linogile alizungumzwagi uwanjani. Yaani kitu kizuri chochote hakiwezi kazungumziwa kama tunawapa kuku nini. Yaani tutakuwa tunapata faida, hebu tuende ndani kwa zungumza. Alafu wewe.
Nini? Yaani unaongea kabisa mpenzi wangu wewe unaongea bwana.
Wewe hujui.
Mimi sijui nini.
Siku zote muongeaji sana anakuwa anakupenda.
Ah, mwanangu Zeze. Yo mwanangu hiyo nimechoka kishenzi yani. Hiyo tumekaa muda mrefu mwanangu, hata bosi mwenyewe hata atokei.
Sasa ukizungumzia swala la kuchoka ni kwamba wote tumechoka. Hakuna hata mtu asiyechoka kwa sababu wote tumefanya kazi.
Sasa huyo bosi yuko wapi? Anasema anakuja. Mpaka sasa tunamsikilizia huyo bosi mwenyewe hata atokei.
Bosi kapiga simu amesema tusubiri. Sisi tutapinga.
Sema nini mwanangu? Wewe kazi nyingine wewe unatutoa ziwe zina maana kwanza, alafu ndo unatutoa kwenye kazi yako. Mimi baridi.
Tatizo lako wewe Zeze, una maneno ya Kiswahili sana.
Hivi ndugu zangu niwaambieje ndugu zangu nyinyi? Eh? Ina maana huruma yangu mimi imeniponza, si ndio? Kusema kwamba njoeni ndugu zangu tushikeshike angalau tupate chochote kitu baadaye cha kuingiza mkono kinywani. Sasa hivi mnaniona mimi mpumbavu, si ndio? Nimesema hivi, bosi kapiga simu, kasema anakuja, tumsubiri. Tumeshamaliza kazi, tumsubiri basi anakuja. Nyinyi mnaleta habari zenu za ajabu ajabu. Ah.
Ehe. Alafu Zeze sikiliza. Unajua mimi na mashaka sana. Yaani na wasiwasi kweli na mahusiano yenu nyie.
Alafu wewe nisikilize. Naona umeshatoka kwenye protocol ambayo tulikuwa tunazungumzia pesa, umeingilia protocol nyingine ambayo haikuhusu. Masuala ya mapenzi na mke wangu hayakuhusu. Mimi ndio ninajua Zamoyoni ananipenda au hanipendi.
Mama Jamila, hivi una mpango gani na Jamila?
Bye mume wangu.
Maana toka amemaliza shule ameshindwa, yupo yupo tu.
Mimi nilichokuwa nafikiria hapa, tumpeleke tu fundi cherehani akasomea cherehani basi. Au ulikuwa unaonaje?
Jamila, unamsikia mama yako anachoongea?
Sikia wazazi wangu na nimeelewa vizuri sana. Nitafanya vizuri katika fundi nitakayoenda kusomea.
Sawa mwanangu, naomba ujitahidi mamangu, umenielewa?
Sawa mama.
Haya.
Sawa, mimi nakwenda kutafuta pesa ili ukasome huo ufundi na ukusaidie.
Uende ukasome wewe.
Uwe makini.
Sawa baba.
Sawa sawa.
Hivi mume wangu, hivi wale watoto umeshaenda kuwaangalia kweli wale wakina Zeze tangu wamefiwa na wazazi wao?
Sasa umenikumbusha kitu cha muhimu sana. Sijaenda, labda tufanye leo jioni niende nikawaone.
Ah, fanya uende mume wangu, si unajua wewe ndio umebaki kama walezi wao hapa kijijini. Sasa usipoenda, yaani nakuwa hata sielewi, yaani nafsi yangu hainipi kabisa.
Nitajitahidi leo jioni niende.
Sawa, nenda baba.
Sawa sawa.
Haya.
Yusra. Yusra. Aya, Yusra.
Be?
Habari za hapa?
Salama kaka, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Safi.
Huyu wifi yako yuko wapi?
Nikakata sijui yuko wapi. Mwenyewe nimerudi hapa sijamkuta mtu yoyote.
Hao atakuwa ameenda lile shamba la juu.
Sasa kaka, hilo swali lako hilo kwangu kitendawili. Hata sijui yuko wapi.
Vipi lakini huko ulipoenda umepata ulivyofuata?
Nashukuru Mungu, kila kitu nimepata.
Sawa.
Na manzao imerudi, ngoja nikaandae chakula.
Haya, sawa. Nenda basi na ile jembe. Wewe mimi nipumzike pumzike kidogo.
Haya.
Haya. Haya. Po. Ama kweli sukari tofauti na chumvi.
Niambie mwenyekiti.
Ninalo la kuambia sasa.
Wewe unalo bwana, utakosaje bwana wakati ndo mama mlezi hapa kijijini? Hivi familia kina Zeze, mamake mzazi mpaka baba yake, unajua amekufa kwa ghafla sana. Alafu kama wewe ni mama yetu mlezi, tunakutegemea hapa kijiji, yani kijiji chote tunakutegemea wewe, unajua. Kwa kila jambo ambalo sisi vijana tunatumiza, wewe ndio mama yetu, lazima tuje kukueleza.
Kweli
Lazima tuje kukuuliza. Kweli ina utata sana kwenye kichwa changu. Nashindwa kuelewa inakuwaje kwa labda mwanzo tu wewe uko unajua, maana yake wewe kiongozi kidogo, mama mwenyekiti, unajua tena wewe ndio mama yetu hapa.
unajua kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Kwa hiyo naweza nikasema ni mipango ya Mungu, japo hata sisi tumekuwa na utata kwenye kifo cha wale watu. Yaani sielewi hata nisemeje, lakini kifo kimekuwa cha utata sana.
Kwa Hata jambo hata moja hujui, hata jambo hata hata ile hujui, hata unajua tu wamefariki basi, wameumwa basi labda.
Yaani mimi sina ninalolijua. Sina ninalolijua kabisa. Sijui chochote. Yaani ninavyokuambia sijui chochote, sijui chochote. Na kama ningekuwa nalo basi ningekwambia.
Ah, niambie bwana Bigi.
Poa. Ila yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu mbele yao.
Nyuma yetu.
Tukipenda kusema sana tutakuja kumkufuru Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu yeye ndo alipangalo kila kitu.
Ni kweli kabisa. Sio vizuri binadamu kuingilia kazi ya Mungu. Kwa hiyo hichi kilichotokea basi tumwachie Mungu ndiye anayejua kila kitu. Haya, mimi ngoja niwaache.
Mimi nimekuelewa mama mwenyekiti.
Ah, mama mwenyekiti.
Nimekuelewa vizuri kabisa afu. Basi sawa, sasa mbona ila unawahi?
Ah, jamani, namwahi mume wangu.
Eh?
Ah, mama mwenyekiti.
Jamani.
Subiri kwanza, mwenyeji ndo nimeshaingia, eh?
Ehe.
Na kama nimeingia niache basi niingie ndani kidogo nikakoroboze koroboze alafu mambo fulani yani.
Ah, bubigi we. Baadaye bwana.
Basi sawa basi, yani
Haya.
Ah, bwana mama mwenyekiti.
haina shida. Msalimie bwana.
Zamoyoni, najua mambo mengi sana tushazungumza ndani. Kwa hiyo hapa mimi tena sina mengi sasa ya kuyaongea. Zidi tu kukabidhi mzigo.
Sasa Tutu mpenzi wangu, umenipa huu mzigo, lakini sijui nini maana yake mimi.
Zamoyoni, huwezi kujua maana kabla bado hujatumia. We nenda katumie, utakuja kuona faida yake. Sio umeelewa vizuri? Kwa kitu ninachokwambia mimi, nakutakia tu safari njema na huko uendapo kuwa makini. Yeah.
Sawa mpenzi wangu.
Ah bwana, kuwa makini.
Kwa kila siku kuna lini tutakuwa nalo?
Sasa na ibipala na imikono
Pakapo shambulwe kisha uzeni ubwabwa kukutoka.
mange na imikono sasa na ibipala na imikono
Tume haya paka na kudondoka. Urushu uvunje miguu.
mange kuilaze.
Ah.
Ah. Niambie baby baby.
Safi mambo.
Safi wa mambo?
Safi habari.
Safi tushwari.
Shwari. Haya niambie. Vipi ule mpango wetu?
Ah, mpango umekwenda kama tulivyoupanga.
Kwa hiyo
Hapa sasa kinachotakiwa tusubiri tu majibu.
basi sawa, kama mpango umeenda kama tulivyopanga. Basi ina shida, tutaonana baadaye.
Ah. Okay. Mimi na imani shughuli zangu unakuwa unazijua tu vizuri kwamba sitokagi nje ya kia.
Acha sawa basi, tutaonana baadaye.
Aya, haina shida.
Usijali shemeji.
Naona uko na Cheupe Mangala. Ah, haya, baadaye.
Haya.
Hapana ibipala na imikono.
Mme wangu. Mme wangu.
Naam.
Maji tayari. Maji tayari.
Zamoyoni! Zamoyoni! Zamoyoni!
Roda kikweli yangu mwenzenu simuelewi. Kwa nini muelewi? Huwezi ukafahamu siri za ndani. Kwa jinsi ninavyomuona, hana mapenzi ya dhati na kakaangu.
Yusla. Mimi naona kama unamsingizia tu dada wa watu. Unajua Zamoyoni ni dada ambaye ni mpole sana na amelelewa katika maadili mema. Kwa hiyo unayoongea sioni hata kama linaendana na ukweli. Kiukweli unamsingizia dada wa watu.
Mimi namsingizia?
Yote inawezekana kumsingizia au kutomsingizia. Ila wenyewe wanasemaje, mambo ya familia sisi hatuwezi kuingilia. Mambo ya Ngoswe, mwachie Ngoswe, watayamaliza wenyewe. Cha msingi sisi hapa tuondokeni.
Kweli.
Hapo ghafla sioni. Sasa unavyokuwa unaona kama vile uniamini.
Pita huku sasa, mimi unaona unanichanganya, mimi sikuelewi. Kaa hapa kwanza. Kaa hapa, kaa.
Zamoyoni.
Weze, wewe huoni kwa unanitania wewe?
Yaani nilivyokuwa ninanawa pale, nimepiga mswaki nimemaliza ninanawa, mimi nakwambia sioni kweli. Sioni.
Kweli Zeze, Zeze acha masa. Wewe si umeenda kumnaa maji wewe unaona wewe?
Si ndo nashangaa, ndio maana nikawa nakuita. Nakwambia sioni. Mimi mwenyewe nashangaa. Zamoyoni, hebu nipe shati langu hapa nikae hapa nipunge hewa. Mimi ni hali ya hewa muda mfupi tu.
Hebu nisubiri kwanza nikakutafutie dawa. Unajua Zeze wewe una matani wewe. Wewe huoni kweli wewe?
Alafu Zamoyoni. Hivi kuna mtu ambaye anapenda maradhi? Ni utani gani nikutanie wewe?
Wewe unanichanganya sasa hivi hapa. Subiri sasa nikufunge, mimi naona unanichanganya, mimi hata sielewi bwana.
Haya sawa.
Vipi mbona leo naona kama umekuja umekunja sura? Vipi kuna tatizo?
Unaona ulichokifanya sasa hivi?
Kipi ambacho labda nimekifanya kibaya? Na sisi mipango yote tunaifanya maana ni vitu ambavyo tunakaa tunavipanga.
Ndio ile kazi ulionituma nikaifanya.
Kazi ipi ambayo nimekutuma labda ni mbaya?
Kumtia mwenzio upofu ndo mpango mzuri.
Mimi nahisi labda huu ndio mtihani wa kwanza ambao tayari tushautimiza. Hapa sasa kinachohitajika kati yangu mimi na wewe kujua jinsi gani tutaipataje hati. Huo ndio mtihani wa pili. Hey, kinachotakiwa usisahau hichi ambacho nilichokwambia. Hati muhimu.
Tutu, mbona kuna michongo ambayo unafanya afu hatushirikishani?
Sikiza ndugu yangu nikwambie. Hivi ni vitu tu vidogo vidogo. Havina haja mpaka si labda niviwekee mapana. Wewe ndugu yangu bwana, hatufichani. Siwezi mimi kwa maana na jambo ambalo linaniumiza ama labda au linanisumbua akili yangu nikashindwa kukwambia. Kuwa na amani.
Kazeze.
Naam.
Mbona upo hivyo kakaangu?
Yusra. Imekuwa ni ghafla mno. Macho yangu yamepoteza nuru.
Nasemaje kaka?
Nuru ya macho imepotea.
Ina maana uone?
Hata kidogo sioni. Nimeamka hapo, nilikuwa napiga mswaki, nimemaliza. Ghafla nilivyomaliza tu kunawa, nikaona nimepoteza kabisa nuru. Kiza kikawa kinaingia taratibu, hata sielewi kabisa.
Aya, wifi yangu yuko wapi?
Ah, wifi yako amesema anaenda kutafuta dawa, hivyo ametoka.
Unaona Emi?
Yusra, usiwe hivyo. Kama alivyosema mwenyewe, hilo ni tatizo la muda tu. Hivi kwa mfano umeenda hospitali wewe unaumwa malaria, unataka uniambie ndio umelogwa? Hapana, mimi naomba uondoe hiyo imani yako ambayo umeiweka katika kichwa chako. Sikubaliani na hiyo imani yako.
Jamani, Yusra, hamna haja ya kulumbana. Pengine hili jambo ni la muda mfupi tu, na ndio maana nikaomba nipumzike hapa nje. Ngoja tusikilizie hii siku ipite.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Emi, karibu.
Asante.
Yusra, nini sasa kinachoendelea? Maana hata sielewi. Muda unaenda na kadri muda unavyoenda, huyo wifi yako toka ameenda mpaka sasa hivi hajarudi, hata sijui. Na mimi ndo kadri muda unavyozidi kwenda nakuwa sielewi. Sasa sijui nitakuwa mgeni wa nani sasa. Yaani najikuta mgeni tu. Zamoyoni mke wangu,
Rabeka mume wangu.
vipi ulipokwenda umefanikiwa?
Mume wangu nimezurura kote. Nimerudi mikono mitupu.
Sasa Zamoyoni, eh? Umejijua kabisa umekosa. Muda wote huo ulikuwa unafanya nini? Eh?
Lakini mume wangu, mbona una panic bado mapema hivyo? Sasa mimi nimefanya nini?
Hmm? Hali ya kuwa kabisa unajua umeacha mgonjwa huko nyumbani. Umekaa masaa yote kweli. Ni muda mrefu Zamoyoni. Hmm? Mpaka wifi yako amekuja, amepika chakula, tumekula. Ni muda mrefu. Hmm? Yaani ungejua umekosa ungerudi. Hmm?
Naomba nisamehe.
Hali ya kuwa unajua kabisa umeacha mgonjwa nyumbani.
Naomba nisamehe mume wangu.
Haya, mimi nimekusamehe.
Halo. Sikia nikwambie Tutu. Nisikilize basi mpenzi wangu, tatizo wako. Nitakutwa mzigo niko nyuma huku. Nisikilize. Yaani nimetafuta ule mzigo, nimetafuta nimeukuta chini ya godoro. Ile hati. Ndiyo nimeipata, wewe uelewi. Ndiyo. Sasa sikiza nikwambie, mimi nitakutwa hapa, sikiza. Nakuja. Tutu, sikia nikwambie mpenzi wangu. Nisikilize basi na wewe.
Tushamaliza kazi zote, tumetia ubovu na hati tumepata. Sasa nakuja mimi bwana, nitakutwa nakuja sasa hivi nakuja.
Zamoyoni.
Kabika mume wangu.
Hivi toka marehemu babangu na mamangu alivyofariki, kuna kosa lolote ambalo aliwahi kukufanyia?
Hapana.
Je, baada ya kufariki baba na mama, mimi na dadangu Yusra, kuna kosa lolote ambalo tumekufanyia?
Hapana. Na kwa nini unaongea hivyo Zeze?
Zamoyoni mke wangu. Sasa kwa nini leo hii furaha ya moyo wangu ndio inageuka kuwa shubiri ya moyo wangu? Kwa nini? Yaani siamini kama wewe unasambaratisha familia yangu.
Zeze, hivi unaamini kweli mimi naweza kufanya hivyo? Eh? Mimi naweza kukufanyia hivyo wewe? Au naweza kuwafanyia hivyo nyie? Mimi
Ni kweli? Ni kweli Zamoyoni mke wangu. Inakuwa ni kigumu sana kuamini, lakini itanibidi tu niamini. Lakini mbona kabla sijapoteza nuru ya mboni ya macho yangu haikuwa hivyo?
saizi. Hivi unajua kama dada yako hanipendi? Unajua kama Yusra ananichukia wifi yangu? Yaani wifi ananichukia mimi hata sijui nimemfanya nini. Kweli miaka yote uliokaa mimi niwafanyie hivyo mimi? Mimi.
Zamoyoni mke wangu, siwezi kuamini kama kweli eti Yusra dadangu hakupendi wewe wifi yake. Mbona kipindi ambacho bado sijapoteza nuru ya macho yangu havikuwepo hivi vitu? Ndio maana hata mimi nikasemaje, mbona kabla sijapoteza nuru ya mboni ya macho yangu hakuna vitu ambavyo vilikuwa vinatokea kama hivi? Inakuwaje leo vitokee? Inakuwaje leo? Zamoyoni mke wangu, kweli wewe ni miongoni mwa familia yetu, lakini wewe unakuwa chachu ya kusambaratisha familia. Unasambaratisha familia yangu? Ama kweli hapa ndo ninapokuja kutambua kwamba Mungu alijua thamani ya binadamu kuvaa nguo, na ndio maana hata mwembe akaupa magamba.
Bwana, shamba letu ndio hili na kama unavyoliona. Ila shamba letu hili limeanzia kule, unaona ule mchikichi ule?
Ndio.
Unapandisha mpaka kwenye miembe ile kule juu unaiona eh?
Ndio.
Unashusha mpaka kwenye migomba pale. Bwana, hili ndio shamba letu.
Yaani ili bosi unavyoliona ili halina matatizo yote, kama ukubwa nafikiri wewe mwenyewe umeuona. Lote ili eneo hili. Yaani ni wewe tujue tunafanyaje.
Mimi niseme kwanza asanteni sana. Pia ili shamba nimelipenda. Mandhari yake mazuri, pia ardhi inaonekana kabisa ni mzuri kiasi kwamba anaweza tukapanda mazao yoyote na yakastawi vizuri. Pia ni eneo kubwa. Kabla tujafika mbali zaidi kwamba huku njia mlionipitisha hii Kidogo mtihani. Vipi, kuna njia nyingine ambayo inaweza kanifanyisha gari yangu ifike hadi hapa karibu au kufika hadi hapa?
Yaani kuhusu njia wala usijali, ondoa shaka.
Yaani kuhusu njia bosi wangu, kuna njia ya pikipiki na njia ya gari.
Yeah.
Kwa hiyo ni wewe tu utaangalia jinsi gani unavyoweza kuja.
Sawa. Basi sawa, mimi niseme kwamba tuombe uzima. Ya. Naona muda unanitupa mkono. Cha msingi kwamba kesho mapema sana andaeni mwenyekiti pia na mashahidi wenu. Mimi mapema sana nitakuja na watu wangu ili tuje kumaliza biashara.
Basi sawa, kwa hilo halina shida.
Sawa basi.
Haina shida, tuombe usalama, sawa?
Haya, sawa ndugu yangu.
Haina shida. Nende basi mnitoe hapo juu. Wana ugeni.
Haya.
Ah, poa.
Mambo poa.
Fresh, mambo vipi?
Yule na
Huyu ni mdada fulani ambaye ananitiaga miogo asubuhi hapa. Yaani ananitiaga vitafunio mara kwa kifupi, kwa sababu napendelea sana kitafunio asubuhi kula miogo hiyo.
Tutu toka lini ukala miogo?
Yaani nadhani unatambua fikra kwamba kitafunio ninachokipenda, kitafunio cha asubuhi ni muhogo.
Tutu we haya. Lakini mimi sijajia hayo. Tutu, sikiza ngombe mpenzi wangu. Mimi nahisi yule wifi yangu yule Yusra yule atakuwa amejua kila kitu. Sasa kabla hayajafika mbali au hayajanifikia.
Ina maana unazungumzia kuhusu hati.
Ndiyo, kila kitu yani ameshajua kila, yani kwanza mimi sihisi, yani nina uhakika ameshajua kila kitu. Sasa naomba nisaidie kabla hajanifika.
Nadhani sijui kukuangusha kwa kitu chochote kile ambacho tulikuwa tunakipanga na ambacho tulikuwa tunakifanya. Kwa kitu ninachokuhakikishia ni kitu kimoja tu. Kuwa na amani kwa hilo. Wewe ninachokuruhusu sasa hivi nenda nyumbani, mambo hayo yote niachie mimi.
Kweli?
Yeah.
Tujue mimi nakuamini mpenzi wangu, jue mimi naogopa bwana.
Sijai kukuangusha.
Kweli?
Yeah. Kwa hiyo wewe nenda, usijali kwa hilo.
Ila sasa yule dada yule.
Unataka kumfanya nini sasa? Acha naye mambo yako. Sio uwe na mambo ya kuigaiga, usipende kuigaiga. Vitu ninavyovifanya mimi usipende kuvifanya.
Mrejesho wa kazi hatimaye nishamaliza, kwa sababu kaka mtu nishaua na yule mdogo na yule, yaani kaka mtu nishaua na mdogo wa mtu nishamzimisha na nimewaenda kuwatupa vijiji tofauti, na imani hatuweza tena kurudi katika kijiji hichi.
Ya, hapo tu ndo maana ninapokukubali. Yaani hujawahi kufeli katika jambo kama hilo. Yaani kazi yote ninakupa inaenda sawa. Kilichobakia ni kimoja. Tupate hati ya nyumba. Sijui unanielewa?
Nakuelewa. Nipe siku hizi, nipe siku mbili.
Ah, kweli?
Sijawahi kukuangusha kwenye kazi.
Najua hujawahi kuniangusha na nakuamini kwa kila jambo. Nipo pamoja na wewe.
Basi tuko pamoja.
Sawa.
Ehe, shoga yangu ndo tumeshakuja maana kila siku njooni njooni. Haya tuambie.
Hivyo mbona unagubu kama ndugu wa Mungu?
Yaani nyie naona mnanichanganya tu. Yaani maana leo tangu asubuhi siku ilivyoamka ni sijielewi sio nina ujauzito.
Cha ajabu nini? Makubwa jamani.
Hivi nibebe tumbo saa hizi mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Sio utaenda kulima ile shamba lenu kule.
Odia.
Karibu mwenyekiti.
Karibu mwenyekiti.
Habari za leo?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Hali zenu?
Salama mwenyekiti.
Salama, shikamoo mwenyekiti.
Marahaba, hali gani zenu?
Salama, karibu. Za nyumbani baba.
Asante. Uko kwema? Sijui mumeo Zeze yupo?
Mwenyekiti, Zeze na Yusra yapata siku ya pili leo. Sijui alipo na sielewi.
Unasemaje?
Yapata siku mbili hawapo na sijui wako wapi.
Mumeo hujui yuko wapi? Mbona haingii akilini?
Sasa mwenyekiti, yaingie akilini, yasiingie akilini. Mimi ndo nishakwambia sijui.
Ah, ngoja tuyaache hayo, tuangalie yajayo. Mimi natoka.
Hilo ndo neno. Karibu sana. Haya, karibu.
Karibu mwenyekiti.
Asante.
Hivi kweli Zamoyoni? Ni kweli hujui mumeo na afya yako alipo leo siku ya pili?
Yaani ungekuwa yangu ningekutandika kama mtoto wangu. Wewe mbona gubu gubu wewe cha ovyo ovyo lione vile.
Wewe anakuhusu.
Yananihusu, si rafiki yangu.
Rafiki yako, lakini mambo ya familia unawachia familia wenyewe, uko wote unaujua.
Bora hata shoga yangu una akili. Wewe una mimba lakini una akili kuliko hata ile huko.
Ah, kwa hiyo namsupport ujinga, si ndio?
Bibi wewe utalamba karata dume.
Kweli. Shoga yangu kama kikao kimekushinda hapa inuka miguu sepa.
Hapana, mimi sio Yusra. Mimi ni Martha.
Dadangu Yusra yuko wapi?
Kwa nini uko hapa?
Dadangu, ni stori ndefu sana. Hata sijui nianzie wapi nimalizie wapi.
Eleza tu utapoanza, mimi nitakuelewa.
Dadangu, nilikuwa na dadangu anaitwa Yusra na mke wangu Zamoyoni. Yusra! Yusra, kuna nini? Yusra! Lakini baada ya hapo sikujua ambacho kiliendelea. Sijui dadangu wapi alipo hapa sasa hivi. Sijui yupo mahali gani. Sijui ana hali gani pia. Sielewi.
Ehe.
Dadangu, umesema unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Martha. Sina baba wala mama. Maisha yangu ni ya kuhangaika. Ila nahisi stori zetu kama zinafanana. Mtunzi nahisi alikuwa ni mmoja. Si vyema kuendelea kukaa hapa. Tuondoke ukapone ninapoishi na tutaongea pia zaidi.
Na mengi ya kukuuliza, lakini naomba unijibu tu hili. Maana tumekupata kwenye mazingira ya kutatanisha kidogo. Sijui unaitwa nani na unatoka wapi?
Naitwa Yusra. Nimetoka kijiji cha Kitonga.
Kitonga. Maana mbali sana kutoka kijiji cha Kitonga hadi huku kwetu kijiji cha Kipalang'anda ni mbali sana. Una matatizo gani yaliyokukuta?
Katika familia yetu tupo wawili tu, mimi na kakaangu. Kakaangu alipigwa na kitu kizito na mimi nilizimishwa. Nao yote alosababisha ni wifi yangu.
Wifi yako?
Pole sana Yusra. Pole sana.
Usijali auntie. Tutajitahidi kukusaidia bwana. Sawa?
Sawa.
Asante. Ah, dada. Hebu kamwandalie uji mgonjwa. Mimi wacha niende pale shamba nikaangalie maboga kidogo. Ili tuje tumchemshie kidogo maboga.
Haya.
Apate. Sawa?
Sawa kaka.
Muandalie uji kidogo mgonjwa.
Sasa bwana, ndugu yetu, nadhani eneo kama unavyoliona hapa, zamani hata wale wazee wa zamani kitambo hicho walishagundua kama kuna madini. Kwa hiyo hapa ukitaka ufanye chochote ambacho unachojisikia utakifanya ndugu yangu. Unaona hata mazao jinsi yalivyokuwa yalivyonawiri, kwa mazao yamependeza. Mimi na imani hata kama ile eneo ukija baadaye kuja kulimiliki wewe, basi hata sisi wenyewe tutaweza kupata ajira katika kupitia wewe haya mazingira.
Yaani bosi wangu ondoa shaka kabisa ni. Kama nilivyokuambia hapa tumsubiri tu yule dada aje na mwenyekiti tumalize biashara. Na kama kutakuwa na tatizo la aina lolote utatuambia.
Sawa, haina shida kwa sababu muda unanitupa mkono kwa kwamba muwahimize wafike kwa haraka zaidi kwa sababu hapo muda umenitupa mkono.
Zeze, hapa ndipo ninapoishi mimi kiumbe dhaifu ambaye sina mama wala baba, na maisha yangu yamekuwa ni ya kuhamahama kama mfugaji.
Hauna haja ya kujilaumu sana, kwani kila linalotokea ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na ninachokiamini siku zote Mwenyezi Mungu hawezi kukupa mtihani ambao hauwezi kuumudu, na ukiona amekupa mtihani basi jua kabisa moja kwa moja unaweza kuumudu. Na siku zote huwezi kuiona thamani ya kesho pasipo kuimaliza leo yako. Sikutegemea kama Zamoyoni mke wangu, sikutegemea kabisa kama angekuwa chanzo cha kuisambaratisha furaha ya moyo wangu, kuisambaratisha familia yangu. Furaha imegeuka kuwa huzuni na niuma sana, kwani sijui mpaka sasa hivi dada yangu Yusra yuko wapi, na sijui hata ana hali gani.
Sikiliza nikwambie, Zeze, furaha ya moyo huja pale unapoingia dosari, na kuahidi nitakuwa na wewe bega kwa bega.
Itakuwa ngumu sana kuamini, ila sina budi ya kukubaliana na hilo, kwani ninachokihitaji kutoka kwako kwa sasa ni msaada wako tu. Naomba uendelee hivyo hivyo na moyo wako.
Nyamaza, usilie.
Mimi nimekuelewa.
Jamila, mtoto kwa kudeka. Milka. Nisipodeka kwa mamangu nikadeke kwa nani?
Lakini upunguze.
Kaka.
Jamani Milka, hebu niachie mtoto wangu basi. Sasa huyo asipodeka atadeka nani tena? Katika toto kenye ndo aka kamoja, sitegemee kupata mwingine.
Bado amezidi kudeka.
Mume wangu.
Habari ya saizi? Asante asante. Marhaba, eh? Marhaba baba.
Za utokako
Kwa kweli huko nitokako mambo yote yamegonga mwamba.
una maana gani?
Yaani sijampata Zeze wala dada yake Yusra. Hapa asante, hapa nimechoka.
Mimi nilikuwa nafikiria ili swala tungelipeleka kwa wanakijiji.
Sawa sawa, hilo ndio wazo ambalo nimetoka nalo huko. Kwa hiyo naomba tu nikapumzike.
Sawa mume wangu, wewe nenda tu kapumzike. Maskini watoto wa shoga yangu jamani. Da.
Haya, vipi ndugu yangu, ulipotoka umekuja hapa mwenyewe kaa Pilitoni?
Mimi naona kila kitu hakijaenda sawa tu. Yaani tumeenda huko polini, tumekutana na mambo ya ajabu, tumekutana na vitu ambavyo havieleweki. Sijui wanyama, sijui yaani jitu ambalo lieleweki jinsi ya gani.
Yaani mwanaume mzima wewe ukashindwa kutofautisha kama maharage mboga ama futari? Eh? Huna hata kikoromeo, mwanaume ukashindwa Starmer. Hilo jitu gani lilokutisha?
Wewe hujajua tu. Tange kwa John Cena ukakimbia kwa sababu sio mtu.
Yaani wewe ngoma ishafika kati eh? Mwali ndio unamtoa uwanjani. Hivi kweli?
Unanifurahisha. Mimi mtoto wa kiume unashinda kwa muoga, unashinda, yaani ngoma ishafika mwisho, mkono ushakolea, ngoma unaiziba. Awe naye sio vipi?
Mlichokitaka mtakipata. Huu ni mwanzo. Yusra mwanangu, huku unakokuja sio kwenu. Rudi nyumbani ukaendeleze maisha ya nyumbani na mali tulizowaachia. Umenisikia mwanangu?
Zamoyoni mama hizi nywele ufanye usije.
Yaani una gugu, hebu naomba nisuke. Kwanza unanifinya taratibu.
Kwani sikufanya hizo zote nilizokuwa nakusuka hujaziona sasa hizi hapa ishafika mwisho ndo unananiliu. Nitaacha kusuka.
Yaani wewe na limimba lako lile linakupeleka lione vile.
Kwa mimba yangu ndio inayokusuka wewe au sio?
Hebu nisuke basi.
Sasa leta bangi na kuosha na nywele yako moja.
Nisuke basi.
Sio taratibu, tulia.
Taratibu.
Wewe.
Zamoyoni, sikutegemea kama unaweza kusambaratisha familia yangu. Ninachokitaka urudishe familia yangu hapa na uzungumze ukweli kwa ujinga ulioufanya.
Yaani wewe kupenda kula kula hivi vidude vitakuja kukutia kifua hivi.
Kwani?
Sasa nikwambie kitu. Maana leo toka asubuhi tumbo linanisumbua. Ngoja kwanza naenda chooni.
Ah, poa.
Nipunguze uzito maana kuna
Mungu akujalie.
angalia sasa usije ukaja kuendelea kuchuma maembe bado madogo.
Nasubiria vidondoke.
Haya.
Mambo mzima, sijui nimemkuta Tutu.
Wewe unamuulizia kama nani yake?
Mimi huyo kama nani yake.
Kumbe nani ninamuuliza?
Okay. Tutu mimi mpenzi wangu.
Sawa, mimi Tutu mpenzi. Hivi Zamoyoni. Ujiongeze kwamba vya mwali vimeliwa vya kungwa vijaliwa. Huna hata haya. Ungekuwa mwanamke mwenye akili, usingevunja ndoa yako kwa mikono yako. Upo? Hivyo ni mwanamke aliotimia? Huna hata aibu, mwanamke mzima. Unashindwa kumthamini mume wako na mthamini mtu mwingine. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi Tutu ndo mpenzi wangu. Alafu yale yote ulikuwa unayafanya na muda mimi ndo nilikuwa nayapanga. Umemkosa mume, hata pia mpenzi umemkosa.
Sife mpenzi wangu. Sikitu. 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 Usife mpenzi wangu. Sikitu. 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 Sikitu.
Wanakijiji hoye! Wanakijiji hoye! Nadhani kwa uchache wetu naona tuendelee tu na kikao kwa sababu watu wengine wanaweza kuwa na udhuru ya matatizo mbalimbali. Nadhani mnakijua ambacho tumekuja kukusanyika wote hapa. Ni kwamba baada ya kufariki wazazi wake Zeze, kuna kitendawili ambacho kimetokea. Zeze pamoja na dada yake Yusra hawajulikani walipo. Je, kuna yoyote ambaye anajua walipo? Okay. Nadhani wote hamjui kama ambavyo mimi sijui. Bigi,
Hapo hapo.
unajua tunachoongea?
Ah, mwenyekiti. Masikio ndo anasikia bwana. Hizi zingine ni burudani zetu bwana.
Sasa mimi naona kitu ambacho kifuate hapa, tuungane sote pamoja twende kwa Zamoyoni. Nadhani huko ndiko tutakapopata majibu ya kitendawili chetu ambacho kimetutokea. Sawa?
Sawa.
Basi tuinuke na tuondoke.